Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Naam, karibuni katika session yetu ya pili ya press conference ya CAF Champions League, Simba Sports Club dhidi ya Horoya AC kutoka Guinea. Tunaye head coach kutoka Horoya, lakini pia tunaye team captain. Coach, karibu. Tunataka tufahamu kuelekea kwenye mchezo.
Ben, sachant que c'est un match très important pour toutes les deux équipes, on s'est bien préparé après le match de Conakry et les deux matchs qu'on a eu à jouer contre Raja de Casablanca. Donc on est bien préparé pour affronter le match de demain, le Simba de Tanzanie.
He says that they have well prepared themselves. They have prepared themselves well for the coming match because they had a match in a Conakry, so they are ready for the match. Wanasema kwamba wamejitayarisha vizuri kwa ajili ya mechi hiyo kwa sababu tayari ushakuwa na pambano lingine huko Conakry kwa ajili ya maandalizi ya kuja kucheza na Simba. Kama kuna swali lolote.
Cheza na Simba siku ya kesho mkiwa wote mnahitaji matokeo ya alama tatu, kwa maana kama mtapata matokeo ya alama tatu mtajiwekea kwenye nafasi nzuri zaidi ya kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. The same kwa Simba, nao wakipata matokeo wanaenda kwenye hatua ya robo finali. Ni ngumu kiasi gani kucheza ugenini mkiwa kwenye hali kama hii ambayo mlionao sasa hivi ya kuhitaji zaidi matokeo kwenye mechi ambayo mpinzani wenu pia anahitaji matokeo kwa kiasi kikubwa pia?
Vous allez jouer contre l'équipe de Simba qui a besoin de trois points comme vous. Comment difficile ce match sera pour jouer avec l'équipe qui a besoin de trois points comme vous?
Comme tous les matchs, ben, bon, les deux équipes, eux aussi ils ont besoin de 3 points, nous aussi on a besoin de 3 points. Bon, ça montre que l'importance et l'intensité qui nous attend demain. Et nous, on s'est préparé mentalement pour affronter le Simba, en respectant l'équipe, mais tout en sachant que nous aussi, on a besoin de ces 3 points et on est venu pour ça.
Anasema kwamba kama ilivyo kawaida timu zinapokutana mbili kwamba kila mmoja anakuwa na nia ya kutaka kupata ushindi. Kwa hiyo na wao wamejitayarisha kwa ajili hiyo ya kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ya Simba.
Kocha, natamani kukuuliza swali moja ambalo pengine inaweza kuwa ni msaada kwa sisi. Mechi ya kwanza mlicheza dhidi ya Simba Sports Conakry na mkaweza kupata matokeo, na mchezo wa pili katika dimba la Benjamin Mkapa ambao umekuwa ni sehemu nzuri kweli kweli kwa Simba Sports. Vilabu vingi vimeweza kupata shida hapa. Nyie kama timu ya Horoya mmejiandaje kuhusiana na mchezo huu?
Ben, des stratégies, ben, on va pas, des stratégies, on va pas les dévoiler maintenant, mais chaque match a ses réalités. Le match de Conakry, ça s'est passé comme il fallait. Mais là maintenant, c'est à nous maintenant de s'adapter au match de Dar es Salaam ici. Donc on ne se prépare cette stratégie-là, ça, on le garde pour nous. Sachant qu'on a vu l'équipe déjà évoluer à domicile, certes il y a le public, mais bon, voilà, c'est pas un petit club aussi. On est habitué à ce genre de match, on est préparé à ça.
Anasema ni mapema mno kuweza kutoa mbinu za kile ambacho anakusudia kukifanya, lakini kila mechi anasema inakuwa na mbinu zake, na wao wamejitayarisha kwa hilo na wamefika hapa kuweza kuzoea mazingira. Kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya mechi, lakini ni mapema mno kusema watatumia mbinu gani.
Kutokana na rekodi ya Simba kutumia vizuri dimba lake la Mkapa kwenye mechi za maamuzi kwa misimu kadhaa ambao amecheza hapa nyuma, kuna tahadhari yoyote kama kocha pamoja na wachezaji mmeichukua kuelekea mechi hii? Kutokana na rekodi ya Simba kutumia vizuri dimba lake la Mkapa kwenye mechi za maamuzi kwa misimu kadhaa ambao amecheza hapa nyuma, kuna tahadhari yoyote kama kocha pamoja na wachezaji mmeichukua kuelekea mechi hii?
Bien sûr, on a pris des précautions. On ne peut pas aborder ce genre de match si important sans prendre des précautions. Nous sommes préparés à ça. On a préparé nos joueurs et mentalement et techniquement et physiquement pour affronter ce genre de match ici à l'extérieur. Donc, sachant que chaque match de Simba
Anasema kwamba wao wamejitayarisha vizuri kwa hilo kwa sababu wanajua Simba katika kila mechi inakuwa imejiandaa vizuri. Kwa hiyo hata wao wamejitayarisha kimwili na kiakili kuweza kupambana na kuweza kupata ushindi.
Dizo Kliki kutoka Sport Extra. Kwa namna ambavyo unawafahamu vizuri wachezaji wa Simba, ni wachezaji wapi ambao umewapa taski kubwa wachezaji wako kuwafuatilia zaidi kwenye mchezo wa kesho ili kuweza kupata matokeo mazuri?
Ça, c'est des stratégies du match, on ne peut pas dévoiler ça maintenant. On se prépare, ça c'est à l'interne pour nous.
Anasema hiyo inabakia kuwa ni siri yake na asingependa kuielezea sasa hivi, mambo yataonekana uwanjani.
Wangu mimi naitwa Winifrida Matiku, natokea Mafoto Media. Tunajua mmejipanga vizuri kuelekea mchezo mtakaocheza siku ya kesho na Simba wamejipanga vizuri, lakini kwa upande wenu ni yapi matarajio yenu kwenye mchezo wa kesho?
Ben, l'espoir est intact car, comme je dis tout à l'heure, le Horoya, c'est pas un petit club. Et chaque fois qu'on s'engage dans les compétitions africaines, c'est pour partir au bout de ces compétitions. Sachant que le match de demain, il les deux matchs, il nous faut des bons résultats dans ces deux matchs-là. Donc on est préparé pour affronter le match de demain pour avoir un bon résultat.
Kama anasema ambavyo amesha kusema mwanzo ni kwamba kila wanapojiandaa kwa ajili ya mechi ni kwamba ni kwa ajili ya kufanya vizuri. Kwa hiyo hata matayarisho haya ambayo wanafanya ni kwamba wanatarajia waweze kufanya vizuri kwa hiyo mechi ya kesho.